Ni katika kusanyiko la mwaka linaloainishwa kutoa nafasi ya kutafakari na kuhakikisha kwamba sekta ya TEHAMA inachangia kwenye maendeleo ya nchi. Katika mkutano huo, Waziri Mkuu amebainisha kwamba Tanzania imedhamiria katika miaka 5 ijayo iwe imeleta mageuzi makubwa katika uchumi wa kidijitali, na moja ya jitihada zinazofanyika ni kuhakikisha kwamba mifumo ya TEHAMA inazifikia jamii zote za mijini na vijijini. Ameongeza kuwa lengo ni hadi kufikia mwaka 2025 wataalamu wa TEHAMA nchini wafikie 5,000 ili nchi iweze kumudu ushindani unaokwenda kwa kasi kubwa duniani. Pamoja na mambo mengine, lakini msisitizo wa Waziri Mkuu kupitia mkutano huu ni kwa wataalamu kuongeza kasi katika uanzishaji wa anwani za makazi, vyombo vya usafiri kufungwa mifumo ya TEHAMA sambamba na ufungwaji wa vifaa vya usalama kuanzia kwenye majiji.
Majiji yote bado hayana hata teknolojia hiyo. Dar es Salaam, Arusha, Tanga, Mwanza, Dodoma, Mbeya bado. Tuanze na majiji alafu twende sasa kwenye manispaa. Morogoro, eneo ambalo lina mapitopito mengi, lazima tuweke kwenye makamera. Umeona zile kampuni pale zina kamera high vision, HK Vision. Wana kamera nyingi nyie zikiwa hapo zinazunguka mpaka zinajua mimi na joto kiasi gani. Na nyie sasa ningekuta joto limepanda. Unamulika mtu bila kumpa taarifa, alafu likipanda. Lakini ndio TEHAMA, ndio teknolojia inaweza kutusaidia kubaini yanayokubalika na yasiyokubalika. Kwa hiyo sasa mkae pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani na tunaelekea kwenye bajeti.
Mapema Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Ashatu Kijaji amebainisha mkakati wa wizara katika usambazaji wa mkongo wa taifa wa mawasiliano sambamba na mwelekeo wa serikali katika ujenzi wa kituo cha TEHAMA mkoani Dodoma.
Tumeanza ushirikiano na Shirika la Umeme Tanzania ili panapofikiwa na huduma ya umeme basi na huduma ya intaneti ya kasi iweze kufika. Ushirikiano huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utawezesha kujenga kilomita 4244 za mkongo wa taifa na wa mawasiliano na kufikisha jumla ya kilomita 12,563 za mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa kutumia gharama ndogo ya shilingi bilioni 170 zilizotengwa na serikali yetu kwa mwaka wetu huu wa fedha.
Sisi kama UCSAF, mfuko wa mawasiliano, tutahakikisha maeneo hayo yaliyotajwa ya Engaresaro pamoja na maeneo mengine yote ya vijijini yenye changamoto za mawasiliano yanaweza kupata huduma hiyo. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania tunakwenda vizuri. Mwaka 2009 wakati taasisi hii inaanzishwa, usikivu wa mawasiliano ulikuwa ni asilimia 45, lakini kupitia mfuko huu wa mawasiliano sasa hivi tunaongea population coverage ya Watanzania asilimia 94 wanapata huduma za mawasiliano kupitia ruzuku ya serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Na sisi kama vyuo ndo tumepewa hilo jukumu la kuwapika hawa vijana kwenda kutengeneza maudhui hayo. Kwa sisi ndio kazi yetu kubwa, na hawa vijana ndio mategemeo yetu makubwa. Kwa hivyo basi hilo jukumu sasa sisi tumelichukua na tunalifanya vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunatia vijana ambao watatengeneza uchumi wa kidijitali kuendana na mategemeo ya nchi ili kwenda kuchangia katika mpango mkubwa wa nchi wa kwenda kwenye Tanzania ya viwanda.
Kwa mujibu wa shirika la ITU linalohusika na masuala ya teknolojia duniani, Tanzania inaainishwa kama nchi ya pili Afrika na ya 37 duniani kwa ukomavu na usalama wa masuala ya kimtandao. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.